Tumepata hasara kubwa sana. Nyumba yetu imetokea shoti, tukasikia tu mlio darini ti, kuangalia ndani ya dakika 5 tukaona cheche za moto, tukahisi ni shoti ya umeme. Hapo hapo dakika zile hatukuchukua nyingi, tukapiga simu kwenye gari la maji. Tulipopiga kwenye gari la maji wakasema tunakuja. Wamechukua kama dakika 20 wamefika. Walipofika wamekuja wamepuliza, gari likawa nalo halina maji. Wanasema kuna mahali wametoka kufanya kazi, kwa hiyo maji yameisha, tusubiri gari lingine linakuja. Ule muda kusema subiri gari lingine, moto unazidi kuwaka. Gari lingine limefika, ile sehemu moto umekimbilia, tunamwambia puliza, wanasema hatuwezi kufanya hivyo maana kuna umeme mpaka TANESCO atakapokuja kukata. TANESCO wamekuja ndani ya dakika 30, moto ushakamata nyumba nzima. Ile gari kuendelea kupuliza, lakini nyumba ishaisha na hamna chochote kilichofanikiwa kukitoa ndani. Tupata hasara kubwa sana, baa karibia yote imeisha.
Kwa tathmini labda ya haraka haraka, mnaweza mkawa mmepata hasara kiasi gani au vitu vyote vimeteketea?
Kwa tathmini, hata siwezi kutathmini, labda baada ya muda nitatathmini, nitawaambia.
Na labda mnaweza kubaini chanzo cha moto ni nini?
Chanzo cha moto ni shoti ya umeme.
Asante sana.
Asante.
Tunaangalia mpira. Sasa baada ya kuona tukasema bwana kuna moto umeanza kuonekana. Moto umeanza kuonekana, moto gani? Ndio kuangalia tunaona huko juu mapaa yanaanza kuungua moto. Limeanza paa la huku kwenye hii baa ambayo ilikuwa imeunganishwa. Hii baa hapa katikati ilikuwa bado haijaanza kuungua. Ilikuwa ni baa ya mbele yake kulikuwa kunawekwa ni store ya kuhifadhiwa vitu kama bia nini. Sasa hiyo store tukaona ndio vitu vimeanza kuungua. Vitu vinaanza kuungua, watu wakaanza kusema jamani tusaidie, tusaidie. Kusaidia watu wakaingia, wakatoa vifaa vilivyokuwa kule, kama ni kuna alcoholic, kulikuwa kuna vinywaji vya soda, vilikuwa havijaanza kuungua. Baada ya hapo moto ukaanza kupanda ukaingia kwenye nyuma ya ukuta. Wengine wakasema bwana tunaweza tukapanda juu ya ukuta huku tumwagilie na ile fire extinguisher. Fire extinguisher ikafunguka, haikuweza kufunguka tena vizuri, ikazima umeme. Kwa baada ya hapo tukaona inakuja kwenye nyaya za umeme. Jamani umeme TANESCO, watu wakasema wapigie TANESCO umeme. Wakasema haiwezekani. Tubiki kwanza tulishaongea na gari za fire. Gari za fire zikawa zimekuja zimechelewa. Baada ya umeme hawakuzima umeme, wakazima kwenye upande wa huku. Upande wa huku umezimwa, ndio kuja kushangaa mpaka ikaunganika na ibaa ambao ulikuwa bwana inaitwa La Chaaz Lounge.
Na umeme ulianzia wapi? Hapa La Chaaz ulianzia kule nyuma kwenye ile Moro Hall?
Ulianzia kule nyuma. Sio kwenye moro, ulianzia huko kwenye store ya vinywaji vya pombe.
Na wanasema chanzo ni nini?
Chanzo moto ni shoti za umeme, kwa sababu wanaunganisha kule vitu kibao, kwa sababu kulikuwa kuna saluni za yaani hiyo ni umeme, kwa sababu umeme ule ulipata shoti. Kwa sababu hapo hapo kuna saluni ya wanawake, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna uwezekano umeme ule unaweza ukapanda ukafunguka kama moto. Ulianza hapa mwanzo, lakini La Chaaz yenyewe ndio umekuja kuungua, kuja kuunguza, lakini kwa sababu ya vitu kulivyokuwa vinatapakaa kama miti ndio imesaidia, kwa sababu ya miti ni miti chakavu haiwezi kuungua kama moto.